Ya moto ya baridi?
Baridi.
Ya baridi? Is a very bogust. Umesema afya?
Eh.
Yeah.
Asante.
Okay, bye. Na biashara ya duka hili anatuma mtoto kazi kuwa mwaminifu tu. Kisha tuma mtoto kama hivyo ananunua unga nampimia.
Haya we Muha. Ya ilikuwaje we Muha? Mtoto wangu nimemtuma unga kilo moja. Unampimia nusu, maana yake nini? Au unamdharau jinsi alivyo?
Hapa leo hapa. Hapa.
Wote heshimiane. Kwani ilikuwaje? Tena utoke tuongee vizuri. Mwanangu nimemtuma unga kilo hiyo moja. Leo anarudi na nusu.
Baba, mwanao si kwamba tatizo alonalo na inawezekana nikanikuta na mwenye mimi hapa. Lakini unga umesimama. Kilo moja shilingi 2000. 1000 unapata nusu.
Ndio nadhania mbona ikapunguza bei kwamba bidhaa zote zipungue bei. Sasa wewe bibi.
We. Kilo 25 ya unga 50,000 dukani kwa mangi.
We dhuluma, we dhuluma alafu unadharau. We dhuluma.
Baba.
Unaenda motoni.
Wewe baba usiniletee, usinijaze nzi hapa.
Wewe muongo wewe.
Twende mwanangu. Twende mwana.
Usinijaze nzi wewe.
Wewe una wazimu.
Usinijaze nzi, nitakupima kilo wewe. Hizi vile bokasi.
Kapipi Brands. Asante na kesho wepo.
Hebu share, mpe kampani. Bana, subscribe, Kapipi Comedy. Bwana, naye kidogo ananyanyuka. Usisahau basi kulike kwa raha zako.
Mke wangu. Malavidavi sweet yani pota pota. Ukiniona changamka.
Na unaumwa.
Naumwa siufe tu yaishe. Shida zipungue. Shika begi. Alafu sikiza, nisikize mke wangu. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Ujue unaweza ukawa unakosea kukosea vitu vingine ambavyo havitaki kukosewa. Mfano mzuri, unaona mazingira haya ni mazingira ya, yani wanasema mazingira ya klabu. Wanangu leo klabu kuna nini? Ndio maana nikasema klabu hii niipeleke nyumbani mke wangu ajione. Najua mke wangu mimi sikutoi out, sijui nini nikupeleke garden, nikasema ngoja garden nilete nyumbani hapa ili wewe mwenyewe uenjoy mke wangu, ujione kama mzungu.
Eh?
Na uzee wangu wote usinichoke. Usije ukanikimbia eti oh nimeolewa na mzee sijui kalikana karudi. Hapana, nimo nina mambo ya kijana kijana, au sio?
Nakuona.
Hata kama nakaa bi mdogo bi mdogo nakajua mwenyewe nishaamua mke wangu nimeoa mke mdogo. Naona wewe figo nini figo limelala. Niangalie kichinchedu chinchedu sasa sasa. Unajua mdo
Ndio maana mimi nakachukia kale kabi mdogo kangu. Ah, sikapendi tu.
Inabidi ukaelewe tu mke wangu. Sasa nakunja mdomo wa nini? Hata kwa sababu ndio maana nikasema nikutambulishe umjue mke wangu mdogo. Umesema naumwa lakini.
Sijakuona hapa nilikuwa najisikia tu vibaya, nimekumisi.
Ulikuwa umenimisi we. Ya kwa kweli mke wangu unanifariji hapo. Unanimalizaga. Mke wangu huyo. Mimi ngoja niende ofisini basi.
Haya.
Haya.
He, mwanamke bwana, wewe nimekukuta. Umesikia? Na shida na mume wangu.
Hivyo umetumwa eh? Umetumwa. Asa moyo wako nimembeba? Nimembeba? Kamtafute chooni huko.
Hivi mwanamke gani ambaye una huruma? Umelala naye juzi, umelala naye jana, na leo nataka kulala naye, siwezi kukuachia ulale naye.
Sikia sasa nikwambie. Hem, jitambue kwanza. Upo hapa kwenye nyumba yangu. So uje juu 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 yetu ni nini na nini? Ukome.
He, ishi yako hapo dadangu, sawa? Sijaja hapo kufuata ugomvi, nimekuja hapo kumfuata mume wangu. Nadhani umenielewa.
Kwanza wewe utakuwa huna utamu wowote. Kwanza mimi sasa hivi namfikisha mume wangu, ndio maana napitiza hadi siku za kuja kwako kazipitizisha huku huku. Upo bibi? Nampa anachokitaka. Sasa hivi nimegundua kosa langu liko wapi na ndio maana habanduki humu ndani. Na akitoka chooni shughuli inaendelea. Upo?
Naomba unisikilize. Sawa? Na kuwa makini katika kunisikiliza. Umelala naye mara ngapi? Mwanamke wewe una hata hadi ushukuru riziki. Wewe unataka ulale naye mwaka mzima?
Kazi unayo dada. Na sasa hivi na kibebi tumboni kama ulikuwa hujui. Sasa wewe kama una kizazi utakoma bibi wewe.
Kicholeta sio hicho. Nikuja tu hapa nije nimchukue mume wangu mimi niondoke.
Kamchukue chooni. Na wewe njoo huku.
Njoo ikaragosi hapa mbele yangu. Maana naona tunanitibua.
Ujue mke wangu, haya mambo ya kuitana vikaragosi karagosi sio mtaitana midoli kesho kesho kutwa. Alafu pili, mnaniaibisha, mnajiaibisha kwa sababu tayari dini zote zinawatambua. Wewe ninachokuuliza kitu ambacho kinachotakiwa kukijua, umefuata nini hapa?
Yaani ukiongea hivyo mume wangu natamani nikuchukue, nikutafune, nikufinyange finyange, nikutupilie huko. Unauliza nimefuata nini? Hujui nilichofuata hapa. Nimekufuata wewe.
Sasa unanifuata mimi, wewe sijakuletea kuku.
Mume wangu kuku? Yaani kila siku nalisha matembeo humu ndani alafu kumbe bibi yako anapelekea kuku. Hivi kwani una akili wewe?
Ndio fashion yako, ana akili.
Eh? Una akili? Alafu wewe ninaongea na mume wangu siongei na wewe. Umesikia eh? Tena shusha sauti yako. Hapa ni kwangu. Umesikia? Sikia wewe mbwa wewe. Chukua wewe mbwa mwenzio muende huko. Na ukija huku kwangu tutamalizana. Mimi naona sasa hivi unielewi. Chukua wewe mbwa wako muende huko. Mimi sitaki kelele.
Ngoja ngoja ngoja. Tume roho yangu. Nani siku hizi amekuwa mbwa?
Wewe na wewe mbwa mwenzio, niache mimi.
Tume. Kishakuwa mbwa tena.
Naondoka naye. Akirudi kwenye nyumba yako, ukamwona kwenye nyumba yako, basi kweli atakuwa ni mbwa.
Nendeni huko mbwa nyie.
Wewe umbwa, umbwa mwenzangu tuondoke. Umbwa mwenzangu twende tukabweke.